Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch bwana. Tanasha kakonda lakini eti
Kazuri. Kuna picha anakuwa amekonda, kuna picha zingine anakuwa hivi, anashinda hata kumuelewa.
amenenepa.
Anashinda kuelewa amesimamia wapi mdada sasa hivi.
Lakini kaisha.
Kana msongo wa mawazo, sijui kana nini, ila kazuri. Yote naweza tuongee, lakini ni mzuri.
Hata nyimbo hatoi maskini.
Si ndo hapo yani. Sometimes labda hata hela hata za bando labda hamna. Mambo ya si ni wifi wanatumia kule Kenya, sasa piga tu si ni kununua bando kama sisi huku Tanzania. Kwa upload manyimbo labda tu bando, lakini anaona itakuwa sina hata hela hiyo ya ku upload manyimbo kwa sababu EP, sasa ngoja nisikilizie.
Kwani kwa abroad mwenyewe hivi nyimbo zipo?
Sasa kama imeshakamilika na akasema tarehe 16 natoka mwezi wa pili, maana yake zipo.
Nini bando ya kupandishia YouTube?
Labda usijua ndugu yangu, mtu anakosa hadi jelo, unacheza wewe. Labda asubiri, labda anasikiliza sikilizia apate hela yeye afanye nini, lakini kimya sana Tanasha.
Mchongo fulani.
Lakini bado inaonekana yuko licha ya kuwa kapungua, lakini yuko ana nuru. Sio kwamba kachoka. Unajua kuna zile mtu anasema ni jamaa amekonda afu yani amechoka. Katanasha
Wakenya hapo wanaweza wakaanza kututukana.
yani sisi tunasema kapendeza, yani kawa mzuri.
Yani kapendeza sema ka
Kapungua, ni tofauti na yule ambao tumemzoea, yani alivyokuwa bado kutengeneza shape nini.
Kama nyewe mnaona yuko sawa sawa. Eti.
Sisi wanaume sasa tunatazama sasa.
Kwa jicho lingine.
Kakonda au kwa sababu kavaa mabuti ya kijeshi.
Hamna, unaona kiuno kidogo, paja dogo, mwili yani mwili wote.
Kamadi akawa mfupi sijui yani. Hatari. Kana mawazo.
Tanasha,
Au labda NJ, si NJ anasoma sivi shule.
hela sana tumia lakini eti.
Umemtupa kule boarding manake na wewe yani ngoja nakumtupa kule mtoto nafanya mambo yangu.
Hamna bwana, bado kwa wote.
Daycare yule anasoma na kurudi. Okay.
Sasa nini tatizo? Konda sana bwana.
Labda kaachwa labda tena. Labda alikuwa na mpenzi wake wa kimya kimya akampiga, mpenzi naye akampiga chini. Tanasha alikuwa mwanaume alikuwa anataka umexpose ajulikane kwa watu, lakini wewe ulikuwa unaonyesha mimi bana subiri kwanza, unajua anaweza kuweka nje, Diamond akachukia akaacha kutuma matumizi, subiri mtoto akue kue. Lakini ni mzuri. Mimi ninachokubali ni yote na yote. Kwanza mimi mwili wake ulivyokuwa hivyo ndo nimempenda zaidi. Amekuwa kazuri sana. Maana alikuwa anaelekea mahips makubwa si manini. Hapo hatutawezana bana. Nasema kidogo asili hapo. Naweza nikaendelea kukomalia kumshawishi awe mtu wangu. Tanasha mzuri.
Alafu Tanasha akaja akasema on my mind.
Okay. On your mind, on my mind.
Unasema kwamba Tanasha Donna Oketch mtu na fashion zake. Mwingine anasema kwamba forever loving you Tanasha. Mwingine anasema kwamba ulikataa kutoa EP yako.
Vipi mpaka muda umepita.
Ulikataa kutoa EP yako nini? Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Tanasha, mimi nakupenda, Don nakukubali. Katoto kameisha. Eti kawowowo kameisha.
Kanani kaka kameisha.
Kaule kawowowo kujibinua.
Kakalio kameisha. Kwa maana yake sasa hivi labda atakuwa yuko sawa.
Atakuwa kana kitu fulani kinamsumbua.
Atakuwa yuko sawa.
Muda muda atumie hela matumizi.
Na ni Mondi. Na Gidi imetoka, lazima hela itumwe. Nikiwa Diamond katoa ngoma, je, mambo yako sawa kila sehemu. Na kama nashukuru sana wazazi wenzangu wote tuko sawa, mambo yako burudani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua kama binadamu unajua unaweza kumwona anacheka, lakini ana vitu vingi sana ambavyo vinamsonga, yani vitu vingi sana.
Moyoni.
Binadamu ndo tuko hivyo. Kwa hiyo unajikuta kile kitu na huwa tunakuwa tunaamua ku fake smile nje, lakini moyoni unajua sasa mimi kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wangu. Kuna kitu ambacho kinanitesa sana. Ile unaamua tu ku fake smile uonekane uko sawa, una tabasamu, lakini kuna vitu vingi ambavyo unaishi navyo. Kwa Tanasha, na uwezi ukajiona uko sawa, lakini kumbe unazidi kupungua, unajua unazidi kuisha.
Ndani kwa ndani.
Kipimo cha kwanza kuisha ni zile nguo ambazo mwanzoni zilikuwa zinakubana, zinaanza kukutosha vizuri, ambazo zilikuwa zinakutosha vizuri zinaanza kukulegea, vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha naona kabisa kapungua kabisa, nikapoteza nuru. Japokuwa umependeza, lakini sasa uzuri wako sasa uko wapi?
Huyu mwingine anasema kwamba umekuwa kimya sana Tanasha. Kama kuna mtu anakustress, sema tukadili naye. We always want to see you happy. Watu tunamuona.
Unaona?
Watu kumbe sio sisi.
Watu wanaona.
Sio sisi.
Kwamba kama kuna mtu anakusumbua, toa tu.
Watu ni kwenye page yake tumshambulie, wajue nguvu yako. Tanasha, ongea chochote kinachokusumbua. Unaonekana kabisa uko sawa kabisa, tu basi una force smile, una force tu, yani mambo yako sawa lakini hauko sawa.
Aisee. Watu wana waache kumsumbua Tanasha bwana. Umeingia saa kwamba nipo sawa na wewe, kwa saa kwamba pia Donna anavaa mtumba.
Kwani tatizo iko wapi? Uchumi mgumu wewe. Uchumi mgumu sana.
Kwa saa kwamba nakupenda nakupenda bule, Tanasha wangu. Looking so expensive. Kwa saa kwamba beautiful lady, jamani we mbona mzuri sana I say. Kwa saa kwamba beautiful girl. RIP please. Beautiful girl. Beautiful, young and talented. Anasema kwamba da, siku hizi bwana uko tofauti sana Tanasha. Kwa sababu kwamba queen of beauty. Mwingine sasa kwamba punguza kuvuta momo. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba kesho utamuona Zuchu amevaa viatu kama hivyo. Yule kwa kukopya jambo.
Anamuiga. Anaiga swag za Tanasha.
Mwanzo aliingia kwenye gumzo.
Alimshambulia Tanasha, alishambulia Zuchu. Unamwiga. Ongea sasa mara anavaa viatu vya Tanasha aliviacha. Si unaona dai kwamba Tanasha aliacha vinguo nguo si nini? Kwa zile nguo zienda wapi? Kwa zile Monde alizipiga moto. Au Tanasha kile amekuja alienda nazo labda.
Bago anavaga wafanyakazi wa mle ndani.
Alipokuja Tanasha sababu alibeba nguo zako uliziachaga, beba basi. Alienda alibeba akaondoka nazo.
Sasa Tanasha alionekana na deki nyumba afanye nini?
Kwa hiyo kwanza safisha. Na hivi hata bado hivi peleka alafu unashangaa ondoka navyo. Nimevijaa vyote yani. Au na kipindi kwa amejaa viatu na nguo zake. Sababu mlikuwa ghafla sana. Haya, sisi hatutaki kujua, kujaji sana, kutaka kujua maisha ya Mama Dangote.
So unaga pale hata wanapotoa airport unakuta kuna mabegi mengi, unakuta mengine yako tupu. Kwamba ndo
Kuja kupakia vitu. Kwenda kupewa kule vitu, beba na hilo. Sasa mtaibeba wapi? Tutajua tu kuna kabegi kako wazi, kumbe ni zito lile kubwa halina kitu chochote. Wanapakia mizigo ya kutosha. Tanasha, pole sana kama una msongo wa mawazo, lakini mimi niko huku Tanzania, kama una shida na mimi jibu DM zangu.
Sasa hujawaambia wewe ni nani?
Ajibu tu DM ambazo kuna mtu ameandika maelezo mazuri pale, amejielezea. Akaona utamuona tu pale, jibu DM zote na mimi nikiona umenijibu nitakwambia sasa kiundani zaidi. Lakini kwa sasa hivi acha nikuache kwanza upambane na hali ya hewa.
Amegasa kwamba I really love your hair. Kwa sababu kwamba hiyo picha ya pili nimeipenda sana. Kwa sababu kwamba wewe ni kiboko, best I ever had. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha nakukubali sana. Kwa sababu kwamba cute ever. Kwa mwingine sasa kwamba unafanyia kazi mziki mpya nini? Sasa mashallah.